Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yeah, Nipe Tano on air, tupo na Paul Koi hapa. Yeye ni rais wa chama cha wafanyabiashara viwanda na kilimo Tanzania, kifupi ni TCCIA. Karibu sana boss, tunaongea na rais hapa. Karibu mheshimiwa rais.
Asante sana, nashukuru sana.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Haukuwahi kuwa na hofu juu ya matumizi ya neno rais kwenye taasisi nyinginezo, ukiacha mbali ile taasisi ya urais ama rais kwenye mashirika, matumizi ya neno hilo?
Hili ni swala la katiba na katiba yetu ndio ambayo inatambua hilo neno rais, na hilo alikutokea hapa tu. Katika chemba nyingi sana duniani wale wenye vitu wa chemba au wakuu wa chemba wanaitwa rais. Lakini kwa kwetu hapa unaponiita rais ukumbuke kwamba ni rais mwenye ara ndogo, asiye na majeshi lakini ana watu nyuma yake. Kwa hiyo heshima ya ara kubwa tunampa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ara ndogo. Okay. Sawa sawa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Tuanze kwenye, najua kuna mkutano mkubwa bila shaka wa masuala hayo, tutazungumza baadaye kidogo, hilo ndo kubwa zaidi, lakini pia tuizungumze hii TCCIA, uhai wake na majukumu yake.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru ndugu mtangazaji na namshukuru Mungu kwamba tumepata nafasi ya kuja hapa kidogo. Ni swala la rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hilo tunamshukuru sana.
Kweli kabisa.
TCCIA au Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture. Kwa Kiswahili tunasema chemba ya wafanyabiashara, viwanda na kilimo.
Ndio.
Hii ni taasisi ambayo ilianzishwa mwaka 1988. Ni taasisi kongwe karibia katika taasisi zote za masuala ya kibiashara.
88.
88.
Okay.
Sasa hii taasisi ilianzishwa kwa kusudi moja kubwa sana la kuwaleta wafanyabiashara pamoja, kuzungumzia masuala ya biashara na maslahi yao, hasa kati ya sekta binafsi na serikali. Kabla hapo hakukuwepo na chombo chochote ambacho serikali ilikuwa inaweza kuzungumza nao inapokuja haya masuala ya kibiashara. Lakini tulivyojiunga na Umoja wa Mataifa, sisi kama Tanzania ni Umoja wa Mataifa, tukaendelea, tulikuwa na block mbalimbali za kiuchumi. Sasa tukafika mahala ilipofika mwaka 88 ikaonekana kwamba nchi hii lazima sasa tuwe angalau na chombo ambacho kinaweza kuzungumza kwa upande wa sekta binafsi. Serikali inafanya upande wake, lakini huku sekta binafsi tunaratibu namna gani? Tunafanya namna gani? Ndio ilikuwa chimbuko la TCCIA. Na si hilo tu, TCCIA jukumu lingine ambalo inalo ni kuhakikisha hapa kwamba inatetea yale maslahi ya kibiashara. Ni taasisi ambayo wanachama wake sisi ni taasisi ya wanachama. Kama unavyoona Yanga na Simba ni wale washabiki wake wa hiari. Sasa sisi pia, hata wewe Bwana Gangana, kama una biashara zako na ukapendezewa kuja kujiunga na sisi, unaruhusiwa kuwa mwanachama wa TCCIA.
Na hapo wakati mwanzo nafikiria pengine pana ukubwa wa biashara, kilimo au kiwanda, kumbe ni mfanya biashara yoyote.
Ni mfanya biashara yeyote kwa hapa jinsi tulivyo, hatujabagua. Tunazo kategori mbalimbali, iwe ni wale wafanya biashara wadogo, wao wakati, wao wale wakubwa na wao wakubwa kabisa, wote hawa tunao kama wanachama wetu. Lakini wanachama mpaka leo ni wanachama wa hiari.
Sasa hivi kuna wanachama wangapi wa hia
Kwa nchi hii nzima, kumbuka kwamba TCCIA ni taasisi kubwa, tuko kila mkoa, tuko kila wilaya. Kwa maana nyingine katika mikoa yote 26 tupo wa bara, lakini visiwani iko chemba ya Zanzibar, inaitwa Zanzibar National Chamber of Commerce.
kwa bara na visiwani pia? Aha. Okay, na pia mnashirikiana nao katika utendaji pia.
Tunashirikiana nao kwa karibu kabisa na tunafanya nao kazi pamoja.
Sawa.
Naam.
Watu wanajiunga vipi kwenye chama chenu hiko?
Katika kujiunga na sisi niko nikikueleza hapo kwamba pia kila wilaya TCCIA ipo. Kwa hiyo katika wilaya zote ambazo unajua ziko hai nchi hii utakuta tawi la TCCIA, mbali na yale matawi ambayo yako mikoani. Na matawi yetu ya wilaya yanakuwa chini ya matawi ya mikoa, na mikoa inaunda Taasisi sasa katika ngazi ya taifa. Naam.
Yaani nikienda wilayani nakuta wapi? Maana mtu atasema kwenye ngazi za serikali za mitaa, pengine mmejiambatanisha huko, au yapo tu makao makuu ya wilaya sehemu fulani katikati ya mji, wilaya fulani hivi.
Ni makao makuu ya wilaya kwa sababu sisi kwa mfano tunafanya kazi kwa karibu sana na TRA. Huwezi kupata TRA ya kata, utapata TRA ya wilaya. Tunafanya kazi karibu sana na serikali. Serikali kwa sehemu kubwa,
Pengine kwa hiyo kwenye vigezo ambavyo unataka kitu TRA ili lazima nanyi mnapitia kwenye njia kama hizo, na maana labda huwezi pengine kwenda moja kwa moja TRA, lakini TRA imeambatanishwa na serikali ya mtaa, hususan kwenye kupata tini nini barua hizo. Nyinyi yani mtu wilayani pale anawajuaje? Akienda kwenye ngazi ya serikali ya mtaa kwenda kuulizia TCIA, ama mna jengo lenu mahali?
mwanachama yeyote au mtu yeyote ambaye anataka kuijua TCIA, nimesema tuko hadi kwenye ngazi ya wilaya. Maana yake ni kwamba tuko na ofisi zetu katika zile wilaya, na utakuta bango kubwa ambalo limeandikwa kwamba hii ni chemba ya wafanyabiashara wenye viwanda na kilimo. Kwa hiyo ni taasisi inayojulikana, kama ambavyo ukienda kule utakuta tawi la Yanga, makao makuu ya Yanga yako wapi? Samahani, mimi sio mshabiki wa mpira,
Lakini wewe ni Simba.
hapana, utakuwa unanikosea. Mimi sio Yanga wala Simba.
Okay. Sawa.
Yeah, kwa hiyo kupata ofisi zetu katika ngazi ya wilaya wala ngazi ya mkoa sio tatizo.
Sawa.
Yeah.
Watu wana teknolojia sasa hivi.
Ndio.
Mnatumiaje? Pengine si lazima niende huko wilayani, hata hapa hapa naweza nikajiunga na chama chenu.
Unaweza kujiunga kwa sababu ukiingia kwenye website yetu utakuta kuna fomu maalum ambayo hiyo fomu utaijaza kulingana na vigezo vilivyowekwa pale, na sasa hivi tumeweka unaweza hata ukalipia. Wewe kujiunga na TCIA sio lazima tena utembee uje ofisi za TCIA. Itakuwa ni mapenzi yako tu kuja kujua ofisi yako na mambo kama hayo.
Aha, huja nijibu, lakini mpo wangapi?
Yeah. Nchi hii tuko wanachama wetu ni kati ya sasa hivi tumefika wanachama 35,000 hadi 40,000 tunaenda hapo. Tunajaribu kuweka database yetu kuwapata uhakika kwa 100%, lakini hatupungui 35,000 na hatuzidi kwenye 40,000.
Mnasajili mtu mmoja mmoja ama vikundi vya watu?
Tunasajili vyote, vikundi vya biashara, mtu mmoja mmoja biashara, makampuni ya biashara tunasajili. Sisi tunashughulika na masuala ya biashara.
Na mnahusika vipi na ile TPSSF?
TPSF ni mwamvuli huko juu. Hapa katikati kulitokea mabadiliko mengi mengi, na katika hayo mabadiliko Tanzania Private Sector Foundation, mimi sio msemaji wake na nisingependa nisemee, lakini nijibu tu kwamba ni mwamvuli ambao unakaa kule, na mwamvuli hauwezi kukaa kule juu bila kuwa na nguzo, na nguzo ni taasisi zetu, nguzo ndo sisi, nguzo ndo taasisi hizo, ndo TCIA.
Kwa hiyo nyinyi ni nguzo nyinyi ya yule mkubwa. Sawa sawa.
Yeah.
Mnasaidia vipi changamoto za wafanyabiashara na ni zipi hizo kama mnakutana nazo mara kwa mara?
Moja, kama nilivyosema, tunaposema unapoongea swala la maslahi, maana yake ni kwamba unaongea changamoto ambazo zinakuwepo ili kuzitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo niseme biashara ni kitu ambacho kinabadilika, kinakwenda kinabadilika leo, kesho, kesho kutwa. Jinsi tulivyokuwa tukifanya biashara jana sio tutakavyofanya biashara leo, sio tutakavyofanya biashara kesho kutwa. Kwa hiyo mazingira yanabadilika. Mazingira yanapobadilika yanaleta changamoto tofauti tofauti. Ni juu yetu sisi kama TCCIA kukaa chini kujaribu kuona, na hili nilisisitize kwamba sisi si watu tunaokurupuka, sisi sio wanaharakati.
Ndio.
Tunalichukua jambo tunalifanyia utafiti, na tukishatafiti ile changamoto tunapendekeza ufumbuzi ni upi ambao unafaa. Changamoto ziko nyingi sana, kama nilivyosema, changamoto zinaletwa kutokana na mabadiliko mbalimbali. Na nitoe tu mfano. Juzi ulisikia tulikuwa na matatizo ya kule mipakani, kulikuwa na wenzetu wa Kenya kidogo walifungia mahindi yetu yakaleta shida, bidhaa hapa na pale. Kuna zile changamoto ambazo tunaita tariff barriers and non-tariff barriers, kwa maana ya kwamba Vile vikwazo au matatizo ambayo ya kisheria, hizo ni tariff barriers, lakini yale ambayo sio ya kisheria ambayo unaweza kukuta tu labda maafisa kule mpakani wameamua tu kuwa wagumu tu wakaleta tatizo. Watu wetu walioko kule ni wajibu wao wa kwenda kule kuhakikisha wanaona tatizo ni nini, wanatuarifu, wanalifanyia kazi, na kuna namna ambavyo utaratibu wake uko vizuri tu. Yeah.
Mnasaidia kutafuta masoko kwa wakulima na watu wenye viwanda hao.
Kutafuta masoko ni wajibu wetu. Leo nchi hii kama unavyoelewa, bado sehemu kubwa sana ya kilimo, I mean, ni kilimo ni sehemu kubwa sana inayogovern uchumi wetu, na bado tunajulikana kama agroeconomic country. That being the case, lazima tutafute masoko ya bidhaa zetu, na tumekuwa tunasisitiza sana mnyororo wa thamani kwamba hebu sasa tusiuze mazao moja kwa moja kutoka shambani. Hebu kuuza hii ghafi inatuumiza sana, bei ya soko kwenye bei za umoja nini nchi kwenye masoko ya kimataifa inakuwa ni ndogo mno. Tufanye juhudi kila tunaloweza ili angalau tuongeze thamani, sasa tuuze bidhaa. Kumbuka kwamba kiwanda inachukua bidhaa kutoka kwenye ghafi kupeleka kwenye bidhaa. Sasa unapokuwa na bidhaa, bidhaa itakaa muda mrefu, itakuwa na bei kubwa kidogo, ambayo mwishowe matokeo yake ni chanya kwa wananchi wetu, sio wanaofanya biashara hizo, lakini sio wakulima wetu.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo masoko ni juu.
Mheshimiwa Rais wa TCCIA hapa lazima tutofautishe, maana hiyo rais matumizi yako pengine ni ya kushtua zaidi. Rais wa TCCIA, upo kwenye muda gani kwenye cheo hiko?
Hiki cheo sasa hivi ni kwa mwaka na nusu.
Mafanikio yako ni yapi kwenye cheo chako hiko?
Yako mengi sana. Niseme kwamba chemba ya wafanya biashara,
Ndio.
chemba ni taasisi kubwa sana ikifanya wajibu wake, na nikiri kwamba nilipoingia nilikuta kidogo chemba haikuwa vizuri sana, lakini mimi na wenzangu tukakubaliana,
Haikuwa vizuri kivipi mheshimiwa?
ilikuwa iko hoi kifupi.
Haina hela, haina kwenye akaunti hakuna hela.
Kuwa na hela sio kwamba ndio uwe imara.
Uhoi wake ni upi hapo?
Okay. Kuwa hoi ni kwamba taasisi yoyote lazima iwe na misingi ambayo itaifanya kuwa imara, na taratibu zote au kazi zote zifanyike kwa mujibu wa utaratibu. Kama taasisi haiwezi kuwa na utaratibu ambao unaeleweka, taasisi haiwezi kuwa na ile misingi inayoeleweka, hiyo taasisi inaweza ikayumba
Kwa hiyo ilikuwa ipo ipo tu.
kidogo. Ilikuwa ipo ipo,
Sasa hivi imekaa imara.
inaendelea kukaa imara, haijafika tunakotaka, lakini inaendelea kukaa imara, na kusema hivyo itakaa.
Ndani ya muda wako nafikiri itakaa imara. Bado umebakisha muda gani Rais?
Mungu atupe uhai, utakaa. Bado nipo mpaka mwaka 24.
24.
Yeah.
Sawa sawa. Niliona hapa picha moja ukaposti hapa na mabalozi walikuja kutembelea. Nafikiri mlikuwa na banda lenu kule Sabasaba, Mabalozi mbalimbali ambao wapo hapa nchini wakiwakilisha mataifa yao.
Ndio.
Mnatumiaje fursa za uwepo wa mabalozi hapa katika kuwashawishi kutafuta masoko huko kwao huko?
Sisi kama chemba, sehemu mojawapo ambayo tunafanya nao kazi kwa karibu sana ni mabalozi, kwa sababu mabalozi kwa sehemu kubwa sana siku hizi wanasema economic diplomacy, wako pale ili kukuza biashara kati ya nchi zao na nchi yetu. Kwa hiyo pale ulipokuwa umesema swala la masoko, hapa ndipo ambapo tunaongea nao sana, kujaribu kuambia jamani, tuna hiki, hatuwezi kuuza kwenu, na ninyi huku kwenu mna nini? Hamwezi kutuunganisha na wafanyabiashara ambao tukawaunganisha na wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo chemba iko pale kukuza biashara kati ya wafanyabiashara wetu na wafanyabiashara wa nje, wafanyabiashara ndani kwa ndani, ili kuhakikisha kwamba masoko yanapanuka.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Tueleze kuhusiana na huu mkutano ambao unafuata. Ni lini? Wapi?
Mkutano, nakushukuru sana kwa hili, na hili ni swala muhimu sana ambalo ningependa nilieleze kwa ufasaha.
Ndio.
Katika matunda ambayo ziara ya mama ilizaa Nairobi ni mkutano huu unaokuja.
Sisi kama chemba tulihudhuria ule mkutano, na katika baadhi ya mambo yaliyofanyika pale ni kwamba tulikaa kikao na wenzetu wa chemba wa Kenya, lakini pia na chemba ya Afrika Mashariki, ambapo tulisema kwamba chini ya umbrella au chini ya mwamvuli wa Afrika Mashariki kuna wiki ambayo inaitwa wiki ya biashara na viwanda, East African Trade and Industrialization Week. Kwa hiyo hii wiki ya biashara na viwanda ya Afrika Mashariki tukasema kwa nini mwaka huu tusiweze kuisherekea kwa kuweka event ambayo italeta wafanya biashara wa Tanzania, italeta wafanya biashara kutoka Kenya, italeta wafanya biashara kutoka Afrika Mashariki. Lakini pia kwa kuwa hii shughuli inahusu chambers of commerce, chemba za biashara na viwanda, basi tualike na chemba za wenzetu ambao wote wanatuzunguka, iwe ni Msumbiji, iwe ni Malawi, iwe ni Zambia, iwe ni Kongo, iwe ni Burundi, wapi, nchi zote hizi. Kwa hiyo tukawaalika. Kwa hiyo hii shughuli itakuwa ni shughuli kubwa ambayo italeta chemba karibia 12 kutoka nchi mbalimbali.
Kwa hiyo huwa inakuwepo Chemba Afrika Mashariki hiyo wiki, si ndio?
Yes.
Lakini kwa hiyo mkaamua kuitanua kuleta na mataifa mengineyo majirani zetu huko.
Yes, wale tumewakaribisha waje kama wageni wetu, kwa sababu hii shughuli ni ya chemba, na kama ni shughuli ya chemba inafanyika kwa kushirikiana na Chamber of Commerce ya Kenya na chemba ya Afrika Mashariki, lakini pia na chemba ya Zanzibar.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Uliuliza hapa wenzetu wa Zanzibar tunafanya nao kazi pamoja. Tunafanya nao kazi pamoja na kwa ufanisi mkubwa mno.
Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa, wiki hiyo ni ya maonyesho.
Wiki hiyo tutakuwa na aina mbili. Moja, tutakuwa na mkutano wa siku 3 utakaojadili masuala mbalimbali ya uwekezaji, masuala mbalimbali ya biashara, lakini kubwa zaidi ni namna ya kukuza biashara ya sekta binafsi, tunavyoweza kufanya biashara, wafanya biashara ndani ya Afrika Mashariki tuongeze kufanya biashara, jinsi ambavyo tunafanya biashara wenyewe kwa wenyewe, na hasa ukilinganisha na biashara ambayo tunafanya labda na China na Ulaya na Amerika, hairidhishi.
Ndio. Kwa hiyo ni mkutano tu wa kujadili hiyo ama kutakuwa na maonyesho?
Maonyesho pia yatakuwepo, ndio nakuja sehemu ya pili. Hiyo itakuwa sehemu ya kwanza ambayo tutakuwa na mkutano wa siku 3. Ya. Sasa huu mkutano wa siku 3 na ambao tunatarajia, naomba ni kuwa tu vizuri, tunatarajia kwamba mama kama Mungu atamjalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi atakuja kutufungulia ule mkutano.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunasema tunatarajia kwa sababu tumepeleka barua kuomba nafasi hiyo. Sasa hiyo ni sehemu moja ya huo mkutano wa kimataifa.
Baada ya hapo ni maonesho.
Lakini baada ya hapo tutakuwa na maonyesho pia. Maonyesho yataanza siku ile ile ya mkutano, Jumatatu hadi Ijumaa.
Ni wapi hapo?
Julius Nyerere, ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere, Dar es Salaam.
Ni lini?
Shughuli hii itakuwa ni tarehe 30 mwezi huu wa 8 itaanza hadi tarehe 3 mwezi wa 9.
Automatic mwanachama anaruhusiwa kuingia pale, na yule ambaye si mwanachama ataletaje bidhaa zake pale.
Kwa mkutano tunaruhusu na kualika watu wote, karibu sana, na waje tuunge TCIA pamoja na wageni wetu chemba zingine za nchi jirani, wawe karibu karibu sana. Kuhusu maonyesho, tunaomba makampuni hebu yaje, ziwe taasisi za umma, ziwe taasisi binafsi, hebu walete shughuli zao pale kuja kuonyesha. Gharama ya kuonyesha maonyesho haya ni shilingi ni dola 500 tu kwa siku zote hizo.
Umetaja dola 500, mtu atajua shilingi 500. Dola 500 tunamaanisha shilingi ngapi kitanzania?
1,150,000.
Watanzania wafanyabiashara wadogo wataweza
Wanaweza vizuri kabisa, wanaweza.
kweli? Mtu amekuja na senene wake kutoka Bukoba huko 300,000, amekuja Dar es Salaam amepanga hapa kukaa hizo wiki, labda chumba sijui atapata wapi cha 50,000, maana sasa hivi ni balaa kabisa.
Kama mtu mmoja hawezi, basi wanaweza wakajiunga kwenye kikundi na tukawapa kibanda kimoja wakaonyesha.
Laki. Aha. Hiyo ni safi, hiyo ni safi. Kibanda kitakuwa cha kujimwaga mwaga ama kama kibanda tu kijimtego wa panya hivi?
Hivi vibanda vinatengenezwa kwa standard ya mita 9, 3 kwa 3, na vimeonyesha kwamba huwa vinatosha vizuri tu, hata kwenye maonyesho Sabasaba unaona Kwa hiyo karibu sana, waje wajiunge. Yeah.
Hilo ni jambo zuri sana.
Ndio.
Tunaamini kwamba mengi yatakuja hapo, watu wataiga hata ujuzi na watu wengine kutoka mataifa mengine, biashara zitauzwa, ni kama Sabasaba fulani hivi itakavyokuwa pale pale Mwalimu Nyerere, si ndio?
Na nikuombeni, nichukue muda huu kuwaombeni kabisa kwamba hebu jaribuni kutupigia debe, mwaeleze makampuni ya Tanzania, elezeni taasisi za nchi hii, ndio kwamba waje.
Na hapa ndio wanakusikiliza hapa na wanakuona.
Na nimekuwa nasisitiza na kurudia kwamba itakuwa ni aibu kama makampuni ya Kenya yatakuja yajaze pale, makampuni yetu hayapo. Itakuwa ipendezi.
Sawa sawa.
Taasisi zetu lazima zije, ziwe za serikali, ziwe za binafsi, zije ziweze kufanya shughuli hii.
Sawa, DJ Manywele utauliza swali hapo baadaye kidogo. Naona DJ Manywele amekuja. Si unajua naye DJ Manywele ana swali lake hivi ambaye anataka kuuliza. Rais wafanya biashara, bila shaka naye ni mfanya biashara. Wewe unafanya biashara gani kwa mfano?
Mimi ni mfanya biashara na namshukuru Mungu leo miaka 33 nafanya biashara.
Miaka 33 ndani ya biashara ama una miaka 33?
Ndani ya biashara ninafanya biashara.
Aha, biashara gani Mheshimiwa Rais?
Yes. Mimi bwana nimefanya biashara sana ya masuala ya makompyuta hapa na teknoloji, nimefanya sana.
Unauza ama unatengeneza
Mimi mwenyewe ni mtaalamu wa mambo ya ICT na ni electronics engineer.
kompyuta?
Kompyuta, mambo ya electronics, lakini si hilo tu, mambo ya software engineering tumefanya. Sasa hivi ninafanya biashara mambo ya consultancy. Katika haya mambo ya biashara kuwamenta watu kuweza kuwa wafanya biashara wazuri.
Wafundishe watu.
Yes. Lakini pia na hoteli kule Mtwara, japo corona imetuvuruga kidogo, unaona. Lakini pia nilikuwa nafanya sana biashara za bureau de change. Nadhani unakumbuka wakati ule. Sasa
Ilifungiwa kampuni yako, duka lako.
sio kufungiwa, sasa utauliza serikali, sio mimi.
Ulikuwa hauna mtaji wa kutosha, eh? BOT wamekunyoosha kidogo.
Wameninyosha sana. Wameninyosha sana.
Sawa Rais, safari gani ya nje ilikupendeza sana? Ilikuwa ya nchi gani?
Safari ya nje iliyonipendeza sana, nadhani safari ambayo iliwahi kunipendeza kuliko zote ilikuwa ni safari niliyokwenda mwaka 2004, iliyokuwa inaitwa ICT for Development.
Wapi hapo ilikuwa?
Ilikuwa Geneva. Katika ule mkutano na kwa muda wiki mzima tuliokaa pale, ninadhani sijawahi kupata mambo mazuri katika mkutano wote ule wa kimataifa kama tuliopata kule.
Mambo mazuri ukimaanisha nini? Wenyeji au masuala mlivyo discuss humo ndani?
Maswala tulivyo discuss ule mkutano ulikuwa umeweka uliweka mtazamo mmoja mzuri sana wa namna ambavyo nchi zinazoendelea zinaweza zika-apply technology.
Na wewe umeapply technology hapa nyumbani.
Na, yes, na leo kadri ninavyoyaona naona kabisa, kwa sababu tumekuwa tunawasisitiza wafanya biashara wetu kwamba ni lazima wabadilike. Hawawezi kufanya biashara walivyokuwa wanafanya jana. Mambo yanaenda yakibadilika kama nilivyokuwa nikikwambia. Kwa hiyo application au matumizi ya teknolojia huwezi kuyakwepa kwenye biashara yako.
Sawa sawa, Geneva hiyo 2004 ya.
Yeah. Yeah. 2004.
Nilikuwa na picha fulani umepigwa huko kwenye mabanda ya hivi ya Sabasaba hapa. Wewe ulinunua kitu gani kwa mjasiriamali? Wewe mwenyewe binafsi ukasema ni muunge mkono huyu. Unakumbuka nini?
Mimi
Au wewe ulienda tu kushangaa shangaa kuambia hongera sana? Maana waheshimiwa wenyewe mnasema safi sana, mnafanya vizuri. Mtu amekuja na pilipili zake bwana pale kutoka Zanzibar, nasi yule ameleta pale, unafanya vizuri. Hata kununua cha shilingi 500, wewe ulinunua nini Mheshimiwa Rais?
bwana nilienda Sabasaba, nikaenda kwenye kibanda cha wamama wanaitwa Taswe. Tanzania SACCOS Women, kitu kama hicho. Kulikuwa na bidhaa nzuri mno na ambazo nadhani karibia tulispend 300,000 nilizokuwa nazo mfukoni zikaisha, nikanunua vitu pale.
Kweli?
Lakini nilinunua moja kwa kufurahia zile bidhaa, nilizifurahia kabisa kutoka moyoni. Lakini pia ilinitouch sana kuona jinsi akina mama wa Kitanzania wanavyohangaika na kufanya hivi.
Wanavyohangaika.
Na mimi ni waombe akina mama, nafasi yao ni kubwa sana ndani ya chemba, waje
Na chemba cha kufanya biashara pia wana chemba yao.
wao wana chemba yao kama chemba ya kina mama, lakini pia bado sisi chemba ya biashara, viwanda na kilimo, kuna nafasi ya kina mama waje, tena waje kwa wingi.
Waje. Rais, ulisema ulivyoenda pale 300,000 yako yote ya mfukoni iliisha.
Ndio.
Wow, unaweza ukatembea shilingi ngapi kwenye pochi yako?
Siku ile unapokwenda Sabasaba tulikuwa tumezungumza na mama,
Kwa kawaida hivi at least haikosi shilingi ngapi rais?
huwa na shilingi 10,000 20. Sina hela mimi. Sina hela bwana.
Mheshimiwa Rais, hilo siku hiyo zilitokea tu bahati mbaya hizo 300,000.
Sio bahati mbaya, nilikuwa nimetoka nyumbani, tumeongea na mama, kulikuwa na vitu vya kwenda kuangalia vya kununua.
Kwamba unaenda kununua.
Yeah.
Hongereni sana, mnadhamini mambo tofauti tofauti.
Ndio.
Jana nafikiri mlitoa tuzo za vijana wanaofanya shughuli mbalimbali.
Ndio.
Mshikaji wangu anaitwa Ali Kasmiri akawa ni mwanahabari bora kijana kwa mwaka huu 2021. Huwa mnadhamini hayo mashindano na mlitoa kwenye sekta tofauti hivi. Mengi mnatoa support kumbe tofauti na shughuli zenu eh?
Sio support, niseme kwamba kazi yetu pia mojawapo ambayo hii ni kama tunasema social responsibility. Huduma yetu katika jamii ni kwamba leo vijana katika nchi hii ni asilimia 66 hadi 70. Kwa hiyo kuwasaidia vijana ili waweze na wao kujifunza, wajitegemee. Vijana wetu waache. Hakuna kitu kibaya, ndugu mtangazaji, ambacho mimi huwa kinaniumiza kama kijana amemaliza university degree anatembea na bahasha kwenye lami. Kwa nini? Kuna makampuni zaidi ya 1000 nchi hii ya South Africa. Haya ni makampuni ambayo mengi sana
Nchi ya South Africa ukimaanisha nchi za kusini mwa Afrika ama nchi ya kule?
kutoka South Africa yako hapa yanafanya biashara.
Aha.
TCCIA tumejiunga nao, tukasign makubaliano ya kwamba tutapeleka vijana angalau wawili wawili tu kujifunza kwenye makampuni yao kwa muda wa mwaka mmoja, ili baada ya pale.
Mnaanza lini? Mnaanza lini?
Tumeanza, tunaendelea.
Mmeanza mwaka huu?
Tumeanza mwezi uliopita.
Mwezi uliopita. Vijana wawili mmepeleka.
Sio tu wawili, yani tunapeleka kwenye makao, tunaendelea, ni zoezi endelevu, sio kwamba tumeshapeleka wawili.
Mmeanza kwa wangapi, Rais?
Tumepeleka kama mpaka sasa nadhani tumepeleka kama 45.
45. Okay. Huwa unafuatilia lakini nyimbo zao hawa wasanii. Wewe unapenda kidogo.
Kidogo mambo ya muziki ilinipitia pembeni.
Lakini huwa unasikiliza.
Anasikiliza.
Kwenye gari ukikaa hivi, unaweza ukajua huyo atakuwa ni Balaa MC huyo.
Anasikiliza. Nasikia hata huyu MD Manuel leo ndo nimemuona, mimi sijamuona.
DJ Manuel ndio umemuona mwenyewe.
Ndo nimemuona, sijamuonaga.
Sasa hapo kuna swali hapa. DJ Manuel, swali lako ni lipi? Wakati mzee anasoma swali.
Bwana, swali langu kwa kiongozi hapa, rais
Rais yule. Biashara.
Chemba ya wafanya biashara.
wa chemba wafanyabiashara.
Twende.
Ni lini unafikiri sekta ya biashara itakwenda kuwa kinara wa pato la serikali?
Sawa.
Mpaka sasa kwa taarifa yako, sekta ya biashara ndio kinara ya pato la taifa, kwa sababu wafanya biashara,
Si kilimo kumbe.
yote hiyo ni biashara.
Imeingilia huko huko eh?
Yote hiyo ni biashara. Kwa sababu serikali yoyote ile duniani inatengeneza mapato yake kwa kupitia kodi, na kodi watu wanalipa watu gani? Wanalipa wafanya biashara. Hata kama leo ukiwa mining, kwa mfano nikupe mfano, mwaka jana mlipa kodi aliyekuwa mkubwa kuliko wote nchi hii alikuwa ni Anglo Gold. Ni biashara.
Sawa.
Ile ni biashara.
Hem, tuambie hilo swali hapo lilikuwa linasemaje mheshimiwa?
Inasema, would you rather save 3 of your closest family members or 1,000 people you don't know?
Yaani uwasaidie watu pengine kwenye majanga hivi, watu watatu wa karibu wa familia yako, kwa mfano moto umetokea hivi, au watoe watu 1000 ambao huwajui. Utawasaidia wapi? Wale watatu wa familia yako au wale ambao huwajui 1000?
Ngoja niko bwana, naomba ni declare mimi ni mjamaa bwana. Wala sioni aibu. Mimi ni mjamaa na napenda
Kwa hiyo ndugu zako wote utawaacha wewe, ndugu zako wapenda, unaowapenda hivi.
Mbona ni kazi ndogo tu, si hao ndugu zangu watatu hao wanakuwa kati ya hao 1000 bwana. Sina save bwana.
Kwa nini siwasevu 1000?
Sawa, shukrani sana Mheshimiwa Rais.
Yes.
Tukutakie kila la heri. Tarehe 30 umesema eh?
30 mwezi wa 8 hadi tarehe 3 mwezi wa 9.
Sawa.
Naombeni waeleze wananchi waje kwenye hii shughuli ya TCIA.
Na mimi bila shaka nishakuwa balozi hapa.
Asante sana, kula tano hiyo.
Nakubali.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.